Uzalendo wangu mie na nchi yangu mie, ndo nguzo yangu mie, na chama changu pekee. Uzalendo wangu mie na nchi yangu mie, ndo nguzo yangu mie, na chama changu pekee. Uzalendo wangu na chama changu, tunachapa kazi kwa uwazi na tunatimiza ahadi kwa manufaa ya watu wetu na nchi yetu. Mabadiliko ndo sasa kwa manufaa ya watu wetu na nchi yetu. Mabadiliko ndo sasa.
Chama imara, imara chenye nguvu kinachorudisha nchi kwenye misingi yake. Chama imara, imara chenye nguvu kinachorudisha nchi kwenye misingi yake.
Tumeungana, tumesimama, tunaitetea nchi yetu Tanzania. Tumeungana, tumesimama, tunaitetea nchi yetu Tanzania. Uzalendo wangu mie na nchi yangu mie, ndo nguzo yangu mie na chama changu pekee. Uzalendo wangu mie na nchi yangu mie, ndo nguzo yangu mie na chama changu pekee. Mtanzania mwenzangu, hili lipo ndani ya uwezo wetu. Muda ni sasa wa kuongoza nchi yetu, chama imara kwetu.
Salama. Karibu.
Hali yako bwana?
Salama, karibu.
Asante sana.
Asante. Karibu sana mheshimiwa.
Asante, nashukuru.
Tulipata taarifa kwamba leo unakuja kuchukua fomu hapa ya kugombea urais. Sasa utaratibu wetu ni kwamba unajaza fomu hii.
Sawa sawa.
Kuna sehemu ambazo tayari nimeshakujazia.
Okay. Tarehe ya kurejesha,
Tarehe siku ambayo utakuja kurejesha na saini utasaini siku ya kurejesha.
sio?
Sasa naomba usimame kidogo, nataka kuchukua picha. Hapa tuna mwongozo. Mwongozo huu utakusaidia wakati wa kujaza fomu.
Yeah, okay. Ah, yeah, asante.
Hapa najua pengine katiba unayo ya Zanzibar.
Yeah,
Kuna kipengele kinahusu ugombea urais ambayo itakusaidia.
ndio. Sawa sawa.
Kanuni ya chama ya uchaguzi itakusaidia hiyo katika kujaza.
Yeah, okay.
Na fomu yenyewe sasa. Fomu yenyewe ni hii. Sasa ukumbuke kwamba tarehe ya mwisho ya kurejesha ni tarehe 17.
Na okay.
Isije ikapita saa 10 kamili.
Alhamis, si ndio? Asante.
Tarehe 17. Kwa hiyo ni siku ya mwisho ya kurejesha.
Asante. Asante. Nakushukuru.
Na mimi nakushukuru kwa kutumia haki yako ya kuja kuchukua fomu kama mgombea wa chama chetu.
Asante.
Muhimu hii. Kwata piga.
Katibu wa Tume ya Uchaguzi ya Chama, ndugu makamu mwenyekiti, ndugu naibu katibu mkuu wa chama chetu, Viongozi mbalimbali, mwanasheria mkuu wa chama ambaye ni muhimu katika hatua hii tulionayo sasa hivi, ndugu viongozi mbalimbali ambao mmehudhuria, ndugu waandishi wa habari, mabibi na mabwana, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kwanza naomba nichukue fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah, kwa kutuwafikisha tukafika siku hii kuja kwa ajili ya shughuli yetu hii adhimu sana. Lakini la pili, naomba nichukue fursa hii kwa dhati kabisa niwashukuru viongozi na hasa watendaji wetu wa chama hapa makao makuu kwa maandalizi ya utaratibu wetu huu na kuufanikisha. Lakini kwa namna ya kipekee naomba niwashukuru viongozi wenzangu wote kwa kuja kusindikiza katika zoezi hili la uchukuaji wa fomu kwa nafasi muhimu katika nchi yetu na hata katika chama chetu vile vile. Lakini itakuwa mwizi wa fadhila bila kuwashukuru waandishi wa habari, kwanza kwa kuendeleza mashirikiano na chama chetu katika mambo yetu yote muhimu, lakini pia kwa kuendelea kutimiza majukumu yao katika kuwaelimisha na kuwahabarisha wananchi katika shughuli mbalimbali zinazotokea katika nchi yetu. Ndugu viongozi na sote tulioshiriki, leo nimekuja kuchukua fomu kwa sababu ni sehemu muhimu ya utaratibu wetu ndani ya chama. Uchaguzi ni mchakato na unapoanzia, kabla hamjaingia kwenye bahari kubwa ambayo ndio ile ya kitaifa, kwanza kuna mchakato wetu ndani ya chama. Na sisi tunashukuru tunacho chombo ambacho kinasimamia mchakato huu, na tunashukuru kwamba maandalizi yao yamekuwa mazuri. Tuwashukuru sana kwa hili, kwa sababu wamesimamia mchakato huu kwa ngazi nyingine za udiwani, za ubunge na uwakilishi katika takriban mikoa yote. Kwa wale ambao tumemaliza, nadhani wengine wamesharejesha fomu, na kwa wale ambao wanaendelea nadhani wa udiwani, nadhani karibu taratibu utakamilika. Kwa hivyo na kwa upande huu nawashukuru kwamba wamelisimamia vizuri zoezi hili. Kwa hiyo mimi niwashukuru sana kwa moyo wenu wa kushirikiana na mimi katika mchakato huu. Lakini leo kama tulivyozungumza kwamba leo si siku ya kuzungumza. Leo ni siku ya kujigotoa tu kwamba tumechukua fomu hii, lakini mazungumzo rasmi na waandishi wa habari ili kuwapelekea taarifa umma wetu, wanachama wetu na Wazanzibari wote. Basi inshallah tutafanya siku ya kurejesha fomu ambayo itakuwa ni Jumatano tarehe 16 mwezi huu. Siku hiyo tutapata kuzungumza, mwenye maswali atapata kuuliza vile vile. Lakini kwa leo mimi niwashukuru sana kwa hatua hii na kwa zoezi hili na kwa kushiriki katika shughuli hii. Asante sana.